Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, katika video hii tutakwenda kuangalia faida inayopatikana kutokana na mmea huu unaoona hapo. Mmea huo unafahamika kama chumvi ya kacheche, lakini wengine pia wanaita wandaswala. Mmea huu una faida nyingi sana, na sisi katika video hii tutakwenda kuangalia faida tano zinazotokana na mmea huu wa wandaswala ama chumvi ya kacheche. Faida ya kwanza, mmea huu unaweza ukatumika kama dawa ya mapenzi, lakini vile vile unaweza ukatumika kubana uke. Pia mmea huu wa wandaswala ama chumvi ya kacheche unaweza ukatibu tatizo la miguu kuwaka moto, lakini pia unaweza kutumika kuongeza joto katika sehemu za siri za wanawake. Na mwisho inaweza ikatumika kama tiba ya uzazi, hususan kwa kizazi kilichoinama. Sasa twende kwa pamoja tukaangalie ni namna gani mmea huu unaweza ukatumika kutatua mambo haya matano kwa njia zilizo nyepesi ambazo unaweza ukaandaa hapo nyumbani kwako bila shida ya aina yeyote. Kwa kwanza tu na namba moja, mmea huu unaweza ukatumika kubana uke. Ikiwa mwanamke yeye maumbile yake ya kike yametanuka kiasi kwamba mpaka wanamume wanakuwa wanamkimbia, basi anaweza akatumia mmea huu kuweza kurejesha sehemu zake za asili ziweze kurejea katika hali yake ya awali ambayo inakuwa ni katika maumbile yaliyo madogo, na uume wote unaweza ukataiti katika sehemu ile. Sasa wewe mwanamke utautumia vipi? Utautumia kama ifuatavyo. Hapo cha kwanza unatakiwa ukachume majani kiasi cha kiganja kimoja, na baada ya kuchuma utayaponda ponda vizuri, kisha unavalia na pedi huko kwa bibi. Kwa hiyo utafanya hivi mara mbili kwa siku, wakati wa asubuhi, lakini vile vile wakati unapotaka kwenda kulala ni vizuri zaidi ukatumia katika nyakati hizo. Kwa nini hatukushauri kutumia katika wakati wa mchana? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hii dawa hii kama nilivyosema inatatua matatizo mengi. Lakini sasa sisi katika video hii tunaleta matano. Miongoni mwa mambo ambayo inatatua ni mtu ambaye ana vitu vibaya katika mwili, aidha ana uchawi, aidha na majini na kadhalika. Sasa mtu wa aina hii akiwa na mtu wa aina hiyo akiwa na vitu vya aina hiyo akatumia hiyo dawa, kwanza atajisi kama ana homa kali. Kwa hiyo anaweza akajisi kama ana homa asijue kwamba hiyo homa imetoka wapi. Ni kutokana na kutumia mmea huo kuweka tu katika sehemu zake za asili. Ndio maana tunashauri mtu atumie asubuhi na mtu atumie wakati wa kulala, hata kama hiyo hali itamkuta inakuwa ni vigumu kujisikia hiyo hali akiwa yupo usingizini. Kwa hiyo ikiwa wewe mwanamke hiyo hali imekutokea, unajihisi homa, usihangaike kunywa sijui dawa wala nini. Utakapotoa tu hiyo dawa, hiyo hali itakaa vizuri, na ukiona dalili hizo ujijue kwamba wewe una matatizo katika mwili wako, aidha una uchawi katika mwili au la utakuwa na majini au vitu vingine vibaya vyovyote ambavyo vinaweza vikawa vinakusumbua katika mwili wako. Hii ndio wandaswala ama chumvi ya kacheche. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mmea huu unaweza ukatumika kama tiba ya mapenzi. Kama tiba ya mapenzi hapa inahitaji ipate vitu vingine viwili au vitatu zaidi kadri wewe utakavyoweza kupata. Kwa hiyo cha kwanza hapa utahitaji upate majani ya mmea huu wa wandaswala ama chumvi ya kacheche kiasi cha kiganja kimoja. Lakini pia baada ya hapo unatakiwa upate majani ya mmea huu unaofahamika kama lufyambo ama ushanga wa bibi ama mlazalaza. Na sasa katika kwenda kuchukua mlazalaza, mara nyingi wanashauri zaidi uende na coins, uende na sarafu, uende pamoja na nafaka. Ukifika katika mmea huo, mwaga hizo sarafu zako, mwaga na hizo nafaka zako, alafu kisha nuia huo mmea unaochukua kwa ajili ya kwenda kutumia kwa ajili ya mapenzi, na hapo utachukua majani.
Ukishachukua majani hayo ya lufyambo au ushanga wa bibi au mladharadha, utachanganya na majani yako yale ya chumvi ya kacheche ama wandaswala. Lakini pia vile vile kama utaweza kufanikiwa, utachukua kitu kingine ambacho ni majani hayo yanaitwa majani au mmea huo unaitwa mfagio. Mmea huo unauona hapo ndio unafahamika kama mfagio, unapatikana katika mazingira ya kawaida kabisa. Kwa hiyo watu wengine huwa wanatumia kama ufagio katika uwanja wao. Kwa hiyo utachukua majani ya mmea huo pamoja, utachanganya, utakausha, utachanganya na majani yetu yale ya awali ambayo ni ya lufyambo pamoja na wandaswala. Kwa hiyo utakuwa na mchanganyiko wa majani matatu, saga, na baada ya kusaga vizuri utakuwa umepata unga. Huo unga sasa utautumia kama ifuatavyo. Utaugawanya makundi mawili. Kundi la kwanza utachukua kiasi kidogo, utachanganya katika asali, na kundi la pili itabakia kama lilivyo, na baada hapo utakuwa unachoma. Kwa hiyo ile iliyo katika asali utakuwa unajipaka katika sehemu zako za asili kipindi ambapo unapotaka kwenda kushiriki tendo na yule ambaye umemnuilia. Kwa mfano ni mwanamume anapaka katika mashine yake, anakwenda kumuingilia mwanamke akiwa amenuia. Kipindi anapopaka katika mashine yake ananuia yote ambayo anahitaji. Lakini kama ni mwanamke anapaka kwa bibi huko, wakati anaipaka ile asali ambayo ina mchanganyiko wa dawa yetu hiyo, ananuia yale ambayo anataka yule mtu ambaye anakwenda kushiriki naye awe. Kwa hiyo utafanya hivi na kadri utakavyozidi kutumia ndivyo atakavyozidi kuzama kimapenzi. Lakini hiyo ya pili utakuwa unachoma, utakuwa unaichoma kwa manuizi yako ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa dawa nzuri kabisa za mapenzi na unaweza ukamcontrol yule ambaye unampenda. Hiyo ni faida ya pili ambayo unaweza ukaipata kutokana na mmea huu au majani haya ya wandaswala. Lakini faida ya tatu, wandaswala hii au chumvi ya kacheche hii inaweza ikatatua tatizo la miguu kuwaka moto. Ikiwa mtu ana tatizo hili la miguu kuwaka moto, ana ganzi, basi anaweza akatumia mmea huu wa wandaswala ama chumvi ya kacheche kuweza kutatua tatizo hilo. Lakini hapa tutahitaji tupate vitu vingine viwili vya zaidi. Kwanza kabisa tupate hayo majani ya wandaswala, na hapo unatakiwa upate kiasi cha kutosha. Lakini pia tunatakiwa tupate majani ya mmea wa mbaazi. Mmea wa mbaazi unatakiwa uchukue majani ambayo ni machanga. Kwa pamoja tutakuwa tumepata mchanganyiko wa vitu viwili. Lakini haya majani au haya majani ya mbaazi yenyewe yanatakiwa yawe kidogo tu, wala haihitajiki mengi na yale yaliyokuwa ni machanga. Lakini kitu cha mwisho tunahitaji tupate chumvi ya mawe. Tupate chumvi ya mawe viganja viwili, chumvi ya mawe viganja viwili vya mkono. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuangalia namna gani sasa unaiandaa hii dawa kwa ajili ya kutatua tatizo la miguu kuwaka moto, miguu kuwa na ganzi au mwili kuwa na ganzi, unatumiaje? Cha kwanza unachukua majani hayo ya wandaswala mabichi pamoja na majani ya mbaazi mabichi, unachukua kwa pamoja, unaweka katika blender, unasaga. Ukishasaga hakikisha yanalainika kabisa. Baada ya kulainika kabisa, utachukua utaweka kwenye sufuria na maji yake, utaenda kuyachemsha pale, utengeneze, hakikisha kwamba mpaka yanakuwa mazito, yanaelekea kuwa kama uji. Baada ya kuwa yameelekea kuwa mazito kama uji, hapo sasa utaipua, utachukua chumvi yako ya mawe, utaiweka katika dawa yako ile. Utaiacha ile chumvi ya mawe mpaka uhakikishe chumvi yote imeyeyuka, na baada ya kuyeyuka sasa mgonjwa ataanza kutumia, atakuwa anatumia kujichua, au kama ni miguu anachukua, kwa sababu ni mazito mazito, anachukua anabandika kwenye mwili wake, anakaa nayo kama dakika 30 au 40 au lisali moja. Baada ya hapo anaweza akayatoa hayo majani majani, basi akaendelea kufanya shughuli zake, au akaweza kujichua. Kwa hiyo njia yoyote ambayo anaweza akaitumia Itaweza kumsaidia, na atafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21 kulingana na ukubwa wa tatizo na ni muda gani tatizo hilo linamsumbua. Hiyo ni wandaswala, mtazamaji wetu. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba mmea huu vile vile ni tiba ya uzazi kwa mtu ambaye kizazi chake kimeinama. Ikiwa kizazi chako kimeinama kinasababisha kwamba wewe mwanamke usiweze kushika ujauzito, basi tibabu lake ni hili. Wengine wanasema kitovu kuinama. Ikiwa kitovu chako kimeinama, basi suluhisho lake ni kutumia mmea huu wa wandaswala ama chumvi ya kacheche. Hapo nini utakachohitaji kukitumia? Unahitaji kutumia tu majani. Unachukua majani yako hayo unayaponda ponda ya wandaswala ama ya chumvi ya kacheche, unayaponda ponda kisha unavalia kwa pedi, na utatumia hivi siku 14. Hapo kizazi chako ni lazima kitanyanyuka. Hapo kizazi chako ni lazima kitanyanyuka. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri sana. Kwa nyongeza pia kwa watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na kutokwa na maji machafu ukeni yenye harufu mbaya. Ikiwa wewe unatokwa na maji machafu yenye harufu mbaya, hali inasababisha hiyo hali unakuwa mwenye kufedheheka pindi unapokuwa na mwenzi wako, basi dawa hii ya wandaswala inaweza ikakusaidia ukatatua tatizo hilo bila shida ya aina yoyote. Kuna njia mbili unaweza ukazitumia. Hapa unaweza ukachukua majani ya wandaswala kisha ukachukua na majani ya mfagia uwanja, kwa pamoja hayo ukachanganya, ukaponda ponda, ukavalia kwenye pedi. Lakini vile vile unaweza ukachukua majani haya ya wandaswala ukachanganya na majani ya mbaazi ukaponda ponda ukavalia kwenye pedi. Au unaweza ukachukua majani ya wandaswala kisha ukachukua majani ya mbaazi na ukachukua majani ya mmea huu wa mfagia uwanja ukachanganya yote kwa pamoja ukavalia kwenye pedi. Hizi dawa zitakuhakikishia kwamba majimaji yale yatakauka na harufu ile katika sehemu za siri itakwisha kabisa. Lakini hapo utatakiwa kuwa unatumia hivi mara mbili kwa siku, ukiweza mara tatu inakuwa ni bora zaidi. Lakini hakikisha pindi unapokwenda kujisaidia haja ndogo, kutokana na kujisafisha kwa maji, baada ya haja ndogo ikasababisha dawa kutoka, hakikisha dawa nyingine unaponda unaweka. Kwa lugha nyepesi, unatakiwa dawa ushinde nayo kutwa nzima na ulale nayo usiku mzima. Kwa hiyo ufanye hivi kwa muda wa siku 4 mpaka siku 7, hiyo hali ya maji machafu, harufu mbaya ukeni itakatika kabisa na utakuwa umepona. Huu ni mmea mmoja mzuri sana wa wandaswala, unatibu kwa uhakika bila kubahatisha. Na kipi kitakachokuwa kinatokea kipindi mwanamke ambapo anapokuwa anatumia dawa hii kwa kutoa maji machafu? Kitu cha kwanza, utatoka uchafu mwingi sana katika sehemu zake za siri, mpaka inaweza ikasababisha akaogopa, yani uchafu mwingi mno. Kwa hiyo uchafu wa aina yoyote ile unaokuwa katika sehemu zako za siri utaweza kutolewa nje, na wewe utaweza kuona pale katika pedi yako na ukaweza kustaajabu kabisa. Kwa hiyo huu ni mmea mmoja mzuri sana. Lakini vile vile mmea huu unaweza ukaongeza joto, joto na kumfanya mwanamke sehemu zake za asili ziongeze radha kipindi cha tendo. Hapa kwenye joto, uke ukiwa na joto zuri unamfanya mwanamume asikie raha zaidi, lakini vile vile unamfanya mwanamume asichelewe katika tendo. Maana yake dakika chache tu kutokana na ile radha kumzidia inamfanya yeye aweze kufika katika safari yake. Kwa hiyo sasa hapa mwanaume ataweza kukung'ang'ania, ataona kwamba hakuna ambaye mwenye radha zaidi kuliko wewe. Ndio maana unaweza ukasikia wanamume wanapokuwa wanakaa wanasifia, wanaongea huko mambo yao, unaweza ukasikia mwingine anamwambia kwa fulani pale ni balaa pale Pale ukigusa hutoki. Ndio vitu kama hivi wanawake walio wajanja ndio wanavitumia kwa ajili ya kuwalaghai wanamume, na wanamume wanadata kabisa. Kwa hiyo sasa hapa unatumiaje? Hapa ni kutumia majani peke yake, hayana haja ya kuweka vitu vingi, ni majani peke yake unakuwa unavalia huko, na baada ya hapo utakuja kuona mabadiliko kipindi unapokuwa unashiriki na mumeo. Na hii utahitaji kufanya mara mbili kwa siku au hata mara moja, lakini ukiwa unafanya mara kwa mara ndivyo unavyozidi kuongeza joto na ndivyo unavyozidi kuongeza ladha katika sehemu yako hiyo ya siri. Kwa lugha nyepesi, unafanya sehemu zako za siri ama uke kuwa mnato. Wewe mwanamke ambaye ulikuwa haujui faida kubwa zinazopatikana kutokana na mmea huu, sasa huu ndio muda wako, ndio wakati wako, unatakiwa ukatafute uweze kutumia na utaweza kuona maajabu ya mmea huu. Kwa lugha nyepesi, mmea huu una mambo mengi, lakini hapa nimeamua niongelee mambo matano. Ni mengi kwa kweli, ambayo video inaweza ikawa ndefu sana. Tutaendelea kuwa tunaongeza mengine kidogo kidogo kadri Mungu atakavyokuwa ametujalia. Kufikia hapo sina la ziada. Ikiwa bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazoziweka hapa katika channel yetu hii. Hakikisha pia una like pamoja na kukomenti video zetu. Hakikisha pia una share kwa watu mbalimbali, au ujumbe huu uweze kuwafikia kwa 100%.